Ni kawaida kwenye maisha kujikuta kwamba umekosea, umefanya jambo ambalo limekuingiza kwenye matatizo, limekuingiza kwenye aibu, au limekusababishia umepoteza watu unaowapenda au fedha au mali au hata kazi ambayo unaifanya. Mara nyingi sana watu wengi wakipitia changamoto kama hizi wanaishia kujiadhibu wao wenyewe. Amekosea, lakini bado anajiongezea maumivu kwa kufanya vitu ambavyo vinamsababishia maumivu zaidi. Wakati wote ule ukipita katika hali kama hiyo, kuna vitu unatakiwa kuvizingatia ili usiendelee kujiadhibu wewe mwenyewe. Jambo la kwanza kabisa ni kujifunza. Chochote unachokipitia, haijalishi ni kibaya kiasi gani, kina maumivu kiasi gani, lazima kuna masomo ya kujifunza ndani yake. Inawezekana kuna masomo ya kujifunza kuhusiana na uzembe wa kwako binafsi. Inawezekana kuna masomo ya kujifunza kuhusiana na mahusiano na watu. Inawezekana kuna masomo ya kujifunza kuhusiana na kuamini watu katika kile unachokifanya. Kwa kikubwa ni kwamba badala ya kujiadhibu wewe mwenyewe, kujilaumu, kujinung'unikia, kujiona haufai, jaribu kujifunza. Kaa chini na jiulize, katika hiki nilichopitia nimejifunza mambo gani? Katika maumivu niliyopitia ya mahusiano, ni vitu gani nimejifunza? Katika kupoteza pesa niliko nako, ni vitu gani ambavyo nimejifunza? Kwa katika hali yoyote ile kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo nawe pia anza kwanza kujifunza badala tu ya kuendelea kujilaumu, kunung'unika na kujiadhibu wewe mwenyewe. Lakini jambo la pili, inakuonyesha udhaifu wako uko mahali gani. Kwenye kila kitu unachokipitia kinachokusababishia maumivu, kimekusababishia aibu, kimekusababishia kupoteza, inafunua udhaifu ulionao. Kwa jaribu kujiuliza, katika hili niliyopitia ni mambo gani nimeanza kuyagundua kwamba ni udhaifu wangu? Mara nyingi kama hujapitia changamoto, huwezi kujua wewe ni mdhaifu kwenye maeneo gani. Baada ya kupitia changamoto ndio inakuonyesha kwamba mimi bwana, kumbe nina udhaifu kwenye mambo ya fedha, kumbe nina udhaifu kwenye misimamo, kumbe nina udhaifu kwenye hisia, siwezi kukabiliana na hisia zangu. Kwa hiyo hiyo hali uliyoipitia, jaribu kujiuliza imefunua kitu gani kuhusiana na udhaifu wako, ili wakati ujao ujue namna gani ya kukabiliana na hiyo hali, udhaifu wako usikuingize kwenye matatizo makubwa zaidi. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuliangalia unapopitia hali kama hiyo, waepuke wale wanaoendelea kukuhukumu kwa kosa ambalo limekwisha kupita. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Unawezekana umefanya kosa leo, wataendelea kusema kesho, kesho kutwa, wengine mwaka ujao. Na kuna wengine wanatumia kosa lile kama sehemu ya kukunyanyasa, kukutesa na kukudhalilisha pia. Kwa kama kuna njia nzuri unaweza kuitumia kuwaepuka watu hawa kuhusiana na kitu ulichokuwa umekifanya hapo kabla, ni vizuri sana. Jaribu kuangalia, kwa sababu wanapoendelea kukusema zaidi, wanaendelea kukudogosha, wanaendelea kukudhoofisha, wanaendelea kukuonyesha kwamba wewe haufai. Tafuta njia bora kabisa. Wengine pengine itabidi uache kuwasiliana nao kwa muda mpaka pale utakapokuwa umepata nguvu zako baadaye. Wengine itabidi uachane kuonana nao, kwa sababu kila unapoonana nao wanakumbushia jambo lile lile. Wengine kama unashindwa kabisa kuacha kuonana nao, kupunguza muda ambao unatumia nao, ili wasiwe sehemu ya kukuhukumu kila wakati, hata kama umekubali kubadilika na umeshaenda hatua inayofuata. Jambo la nne na la mwisho ambalo unatakiwa kulizingatia ni kuchukua hatua. Mara nyingi sana tunapopitia hali za namna hiyo, inasababisha tushindwe kuchukua hatua kwa haraka. Kwa mtu amekosea, amepata aibu, amepata hasara, amefukuzwa, amekataliwa, mwisho wa siku anajikuta ameamua tu kukaa, anaamua kujifungia ndani, hataki kuonana na watu, anaamua kukaa tu mwenyewe, achukue hatua yoyote, anasusa biashara, anasusa kazi, anasusa kutumia kipaji chake. Hii haitakusaidia. Kila unavyoendelea kuchelewa kuchukua hatua, ile hali uliyoipitia ndivyo inavyozidi kuimarika na kukupa tafsiri ambayo sio sahihi. Kwa njia mojawapo ya kutoka katika hali kama hiyo kwa haraka sana ni kuchukua hatua pia kwa haraka sana bila kuchelewa. Usisubiri mpaka mambo yawe mazuri sana. Usisubiri mpaka uwe na nguvu za kutosha sana. Kama nguvu ulizonazo zinatosha kwa wewe kuchukua hatua moja tu, anza kuichukua. Kama nguvu ulizonazo zinatosha kuchukua hatua mbili, chukua tu, lakini in any way keep moving. Ndio maana mwanaharakati maarufu sana wa haki za watu weusi kule Marekani, Martin Luther King Jr. aliwahi kusema kwamba kama hauwezi kupaa basi kimbia, kama huwezi kukimbia tembea, kama huwezi kutembea tambaa. As long as chochote kinachoendelea kwenye maisha yako lazima uwe unafanya kitu kinachoendelea. Kwa na wewe pia angalia, hata kama ni kitu kadogo, bila kujali nini kimekukuta, jaribu kuanza kukifanya. Na unapoanza kukifanya, kuna vitu vitabadilika namna ya kujiamini kwako, lakini pia kuna milango itaanza kufunguka kwenye maisha yako. Sijua kama wewe umeshawahi kupitia hali ya namna hii na ukajikuta umejiadhibu wewe mwenyewe. Ni kitu gani unafikiri katika hivi ambavyo vinaweza kukusaidia kwa haraka sana kutoka hapo ulipo? Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi Nitafurahi sana kuona comment yako, lakini pia nitaona namna ya kukushauri zaidi ili tuvuke wote katika hizi changamoto kwa ushindi mkubwa. See you at the top.